Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ningependa niwashukuru maharusi wa mfano. Kwa kweli walipendeza, tuwapigie makofi. Wako wapi wale maharusi wa mfano? Naomba mje mbele mara moja msalimie. Wanamelemeta, wanamelemeta, maharusi wanameremeta, wake zao wanameremeta, waume zao wanameremeta, wanameremeta, wanameremeta. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wapigieni makofi. Amen. Watupie busu, watupie busu la upendo. Mwa, mwa, mwa. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tuombe maharusi wawili waweze kushuhudia kwa niaba ya wengine, si ndio jamani? Amen. Tuanze na Mheshimiwa Analaila Kiula.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kwa niaba ya mwenzangu pia nadhani atazungumza, kuwashukuru sana, kushukuru kanisa hili kwa kutupendekeza kwanza kwa maharusi wa mfano siku ya Ijumaa iliyopita. Tulipopata habari hizi na mpenda mke wangu, ilikuwa swala zito sana. Muda mrefu umepita, mrefu sana, toka mke wangu avae shela. Tuliangaliana na kusema itakuwaje, lakini kwa sababu ni wito wa Mungu kupitia kanisa la Mlima wa Moto, tukalipokea kwa mikono miwili. Ni siku nyingi sana tumelala kwenye hoteli ya kitalii, japo kutokana na kumaliza huku late, tuliondoka huku saa 9 tukafika hotelini saa 10, tumelala kwa saa 2:30 tu. Na nilikuwa naongea na mwenyekiti wa shughuli hizi, mwenyekiti wa maandalizi kwa namna moja au nyingine, Bwana Makitalo, nikasema ningewasiliana na wenzetu kama naweza tukapata Jumapili moja tuje tutoe shukurani. Nadhani hilo nalifanyia kazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Namshukuru mtumishi wa Mungu kwa maono aliyoyaweka. Sikutarajia, sikufikiria kama ningevaa tena shela kwa mara ya pili. Mama, Mungu akubariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Tumpe tena heshima hii Mr. and Mrs. Mtalimbo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nianze kwa kumshukuru mbeba maono wetu, askofu wetu wa kanisa la Mlima wa Moto. Niwashukuru wazee wa kanisa, kamati iliyoandaa shughuli hii kwa upendo na upendeleo wenu mkubwa, kuona inafaa na sisi tuwe katika ndoa za mfano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni miaka 23 sasa na mke wangu toka tulipovaa shera, lakini ilimpendeza Mungu tena siku hiyo ya Ijumaa, kwa kweli tulifurahi. Niwashukuru kanisa zima kwa upendo wenu kuamua na kukubali ndoa hizi za mfano kuungana pamoja nanyi. Hiyo ilikuwa ni upendo wenu na michango yenu, nasi tunasema kama wanandoa za mfano, Mungu awabariki sana sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na kamati, Mungu awabariki mno. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu. Kwa kweli ni jambo ambalo tumemshukuru Mungu. Baba alivyopigiwa simu na akaniambia mama amesema tuwe kwenye ndoa zile za mfano. Kweli tukatafakari tukasema kweli tuko rohoni mwa mama. Mama, Mungu akubariki sana. Tunajua unatupenda mama. Amen. Basi hata wazee wa kanisa, bila kumsahau mama mwenyekiti wa wamama. Mama huyu amekuwa faraja kwangu. Mama huyu amekuwa akinitia moyo hata nikiwa mkoani. Mungu akubariki sana mama. Tunawashukuru. Basi na sisi tumemwona Mungu akitupigania mpaka hapa tulipofikia miaka 23 ya ndoa yetu. Kweli Mungu ametenda miujiza. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Hakika walipendeza na masomo yaliwaingia, na mimi kama mchungaji wao niliwafundisha ya kwamba ndoa ni mtihani. Wanaume wameambiwa wakae na wake zao kwa akili. Wanawake wameambiwa mpumbavu hubomoa nyumba, mwenye hekima atajenga nyumba yake mwenyewe. Kwa hivyo nikawaambia maprofesa wanaferi, wanaanguka mtihani huo. Sio lazima uwe umesoma sana, lakini wewe unatakiwa uwe mwangalifu, uwe makini, ufanye kila kitu vizuri ili ndoa iweze kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nakaa na akili kichwani. Waliokuwa hawatumii akili wanatumia maguvu, ndoa zinawashinda. Unakuta miaka fulani wameachana, talaka, watoto wanasambaratika. Lakini tumia akili yako, tumia kile ambacho Mungu amekupa. Ni vitu vidogo, lakini hakika hivi ndivyo vinavyojenga nyumba. Mungu awabariki. Maharusi wetu mnaweza kurudi. Asante.